Karibu mtazamaji wa SQF TV katika habari hizi za mchana. Uko nami Pendo Goton. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ametangaza hatua muhimu zinazofuata katika mchakato wa kukamilisha Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 baada ya uzinduzi wa rasimu ya kwanza ya idara hiyo. Uzinduzi huo umefanyika Zanzibar leo Disemba 11, 2024 ukiongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Eneo la nne ambalo naomba kutolea taarifa au maelezo ni hatua zinazofuata katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio la leo, hatua tano zitafuata katika mchakato wa maandalizi ya dira kama ifuatavyo. Kwanza, baada ya uzinduzi, tutaendelea na zoezi la kukusanya maoni katika ngazi ya uhakiki kwa maana ya validation, na tunaanza shughuli hii, Mheshimiwa Rais, tarehe 14 wiki hii. Pili, zoezi la kukusanya maoni litahitimishwa rasmi tarehe 14 Januari mwaka 2025 kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea rasimu ya pili ya dira iliyoboreshwa kutokana na maoni mapya yatakayojitokeza katika hatua hii ya validation. Tatu, Januari hadi Machi mwaka 2025 rasimu ya dira itajadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vyombo vya serikali kwa maana ya makatibu wakuu, Tume ya Taifa ya Mipango na Baraza la Mawaziri. Nne, kati Aprili Mei mwaka 2025 rasimu ya dira itapokelewa, kujadiliwa na kuidhinishwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kuzindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo mwezi Mei ama Juni kutokana na ratiba yake itakavyokuwa.
Kuelekea kipindi cha Christmas na mwaka mpya, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia meneja wake mkoani Ruvuma ndugu Nicodemus Mwakilembe amesema TRA imejipanga katika kuhakikisha kuwa inafanya doria katika mipaka ya mkoa huo.
Nitoe siri tu kwamba wakati wowote kuanzia tarehe hii ya leo tutakuwa na kikundi chetu kambambe cha kupambana na magendo mipakani. Wataanza moja kwa moja mipaka ya huku chini huku karibu na Namtumbo mpaka Liuli kule, watakuwepo wakizunguka katika maeneo hayo kupambana na bidhaa mbalimbali za magendo na magari yasiyo na vibali vya kuingia nchini kufanya biashara Tanzania. Kuna magari mengi sana yanaingia nchini kusafirisha abiria, kusafirisha mizigo bila vibali. Kwa hiyo tutakuwepo huko, wawe macho tu, na niwaombe wananchi, bidhaa zote za magendo ni bidhaa hatarishi kwa sababu zinakuwa hazijahakikiwa na wataalamu wa ubora wa vitu hivyo ambavyo vinaingizwa nchini bila kufuata taratibu za kikodi. Kwa hiyo ni waase wawe makini na bidhaa hizo, zingine zina madhara, lakini vile vile ni kwamba watu wote wa aina hiyo wanatumia muda huo kukwepa kodi. Sasa ukikamatwa na bidhaa za magendo adhabu zake ni kubwa. Kwa hiyo ni bora wafuate taratibu, walipe kodi za nchi. Ni kweli bado tuna wafanyabiashara ambao hawataki kufuata taratibu za kodi, na inasikitisha, mtu anaingiza bidhaa ya mbolea au dawa ya mifugo ambayo sheria imesema kabisa kwamba bidhaa hizo hazilipi kodi, lakini watu kwa kuwa hawana elimu ya kodi bado wanapita nayo vichochoroni. Lakini tunapambana na sisi kuanzia Jumatatu ijayo tutakuwa na outreach campaign kupita mitaani huko, wakati wengine wanafanya kazi ya kupambana na magendo, lakini kuna timu itakuwa inapita inapambana katika kutoa elimu kwa watu wote walioko mipakani, waachane na masiana ya biashara za waachane na biashara za magendo ili tulipe kodi. Zipo adhabu za forodha, zipo adhabu za kodi ya ndani. Ukikamatwa na mzigo ambao umetoka nje ya nchi na haujapita kwenye mipaka yetu hii ya kawaida ambayo imeidhinishwa, basi Adhabu yake nadhani ni mara mbili ya thamani ya bidhaa hiyo ambayo imekwepwa, au mzigo unataifishwa kama lakini na kufungwa vile vile. Kwa hiyo adhabu ni kubwa, na yote hiyo imelenga katika kuhakikisha kwamba watu hawafanyi magendo kwenye mipaka ya nchi yetu. Na nipende kutumia nafasi hii kuwakumbusha na kuwahimiza wateja wangu kwamba wafanye mambo yote, lakini wakumbuke kuna kodi. Mwezi huu wa 12 ni mwezi wa awamu ya 4, ambapo wale wote ambao wanatakiwa kukamilisha malipo yao ya mwaka huu basi walipe, wafanye hivyo kabla ya tarehe 31 ya mwezi huu, ambayo bahati nzuri sana mwezi huu tarehe 31 inaangukia siku ya Jumanne. Tarehe 1 tunaanza mwezi mpya. Sasa najua mambo ni mengi, mambo ya ada, mambo ya kilimo na mambo mengine kadhalika, lakini wasisahau jambo letu la kodi awamu ya 4. Lakini vile vile wale ambao bahati mbaya hawakulipa awamu ya 3 basi wafanye hivyo kuepuka usumbufu utakaowapata tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwa sababu watatakiwa kulipa penalty na riba ya kukaa na pesa ya serikali.
Mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Wakili Onesmo Olengurumwa amesema nafasi ya wazee wastaafu katika kushiriki mashauri, kuonya na kukemea masuala muhimu ya kitaifa imepungua kwa kiasi kikubwa nchini. Mwakalo Olengurumwa amebainisha hayo wakati wa tafakuri ya hali ya utetezi, ulinzi, uenezi na uendeshaji wa haki za binadamu iliyoandaliwa na THRDC, ambapo Olengurumwa ameeleza kuwa wazee wastaafu walikuwa na changamoto kubwa katika kukuza maadili ya kijamii na kusimamia haki za binadamu, lakini nafasi hiyo inazidi kufifia. Tanzania hupoteza zaidi ya eka 4,000 za misitu kila mwaka kutokana na ukataji miti na uchomaji misitu unaosababisha uzalishaji wa nishati chafu na kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya makamu wa rais inayoshughulikia mazingira imeeleza kuwa hali hiyo imekuwa tishio kwa mazingira na maendeleo endelevu ya nchi. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanza kusambaza mitungi ya gesi kwa wananchi ikiwa tayari imelipwa 50% ili kuhamasisha wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa, kupunguza athari za ukataji miti na kutumia nishati safi kwa manufaa ya mazingira na afya.
Duniani kote, kila nchi ina wazee wake, ina watu senior citizen ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu, wana uzoefu, wana uwezo kushauri. Changamoto tunayoiona kwa sasa, nafasi ya wazee wetu wastaafu imepungua kwa kasi kubwa. Mambo yanajitokeza katika taifa letu, hatuwasikii wakishauri, hatuwasikii wakitoka kuonya, kukemea. Wamekuwa kimya, kila mmoja ameamua kukaa nyumbani kwake, na maarifa na uzoefu walionayo wameamua kuyafungia kwenye nyumba zao, kitu ambacho sisi Watanzania wadogo ambao tunategemea busara zao, ambao tunategemea kusikia kutoka kwao, tunakuwa kama vile tumenyimwa. Huu ni uchoyo wa maarifa, ni uchoyo wa hekima. Viongozi waliobaki wachache ambao wanasema, nadhani nimesikia kama kina Joseph Warioba, nimesikia kina Mzee Butiku, bahati mbaya tu leo wametingwa hapa. Wapo wengine kama kina Jaji Makaramba, kina Jaji Chande na wengine wengi. Wamekuwa ndio wachache ambao wanajitokeza kusema, kushauri, kutumia maarifa walionayo kusaidia Watanzania. Faida ya kuwa na wazee ambao wametumikia taifa hili ni kwamba wana uelewa mkubwa, wana uzoefu mkubwa, wana uwezo wa kusema jambo likasikika kuliko mimi nikisema. Lakini wote wakijifungia, wote wakikaa ndani. Imagine mimi siku nakuja kuwa mzee, kama Mungu atanifikisha huko, alafu nikae kimya badala ya kusaidia vijana ambao watakuwepo wakati huo mambo kadhaa yanayohusu haki za binadamu, nitakuwa sijatenda haki, nitakuwa mchoyo wa uzoefu, nitakuwa mchoyo wa hekima na ushauri. Kwa hiyo nadhani hili nalo ni changamoto ambalo lazima kama taifa tuanze kuangalia tunatokaje. Wazee wetu wana hazina. Juzi nimemsikia Mzee Msekwa, ni watu wazoefu sana, lakini wakikaa kimya ni kwamba tunakuwa tutendei haki taifa letu. Kundi la mwisho na la muhimu sana ni asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu. Ndugu waandishi wa habari, sisi ndio kazi yetu kubwa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kulinda na kutetea haki za binadamu.
Kazi hii tumeifanya vizuri sana. Atakuja kuzungumza Mama Bisimba kwa urefu zaidi. Kazi hii ilifanywa vizuri sana na waanzilishi wetu, wazee wetu katika sekta ya sasa za kiraia miaka 80 mwishoni 90, walifanya vizuri sana. Walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu ambapo kwanza walikuwa wachache, lakini vitendea kazi, mazingira ya mawasiliano hayakuwepo, hakukuwa na simu, hakukuwa na nini, lakini walikuwa wanasikika nchi nzima. Kulikuwa hata simu hata zile simu za kukoroga hazikuwepo, lakini walikuwa wanasikika nchi nzima. Sisi tulikuwa vijijini kule unasikia watu wanatetea haki za binadamu. Mazingira yalikuwa magumu, ndio wakati huo haki za binadamu zilikuwa bado mpya, nchi ndio ilikuwa inajiumba. Bado mifumo hata ya kitaifa ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu ilikuwa bado ni mipya, lakini waliweza kusimama kidete, walikuwa na umoja. Kuiangalia hali inayoonekana sasa hivi ni kwamba kama watetezi wa haki za binadamu tumerudi nyuma sana. Pamoja na kwamba tuko wengi kuliko wakati huo, lakini mazingira ya utetezi sasa hivi, kwa mfano ukiingia tu kwenye Twitter, ukiingia tu kwenye mitandao, yani bila hata kuwa na taasisi, unaweza kuwa mtetezi mzuri tu kutumia mitandao ya kijamii. Lakini ukiangalia hali ilivyo ni kama vile tumepwaya kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, kwa mazingira au miundombinu ya ulinzi na utetezi ilivyoboreka. Kwa mfano sasa hivi tuna wizara, tuna taasisi nyingi za serikali, tuna tume ya haki za binadamu, tuna mitandao, tuna waandishi wa habari wengi, kila kitu, tuna wasomi. Sasa sijui tatizo linakuwa wapi. Unaona kwamba mambo mengi sana ya haki za binadamu yanakwenda bila kutetewa.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mheshimiwa Gissima Nyamo-Hanga amesema kuwa TANESCO inathamini michango inayotolewa na wadau wa maendeleo katika kuimarisha sekta ya nishati nchini. Ameyasema hayo Mombasa nchini Kenya wakati akitoa wasilisho kuhusu sekta ya umeme Tanzania katika mkutano uliowakutanisha nchi wanachama wa Mashariki mwa Afrika EAPP na wadau mbalimbali katika sekta ya umeme. Akieleza faida zinazopatikana kutokana na Tanzania kushiriki soko la kanda la biashara ya umeme kwa kuingia katika muunganiko wa kuuziana na kununua umeme kwa upande wa Mashariki EAPP na Kusini mwa Afrika SAPP, Mnyamo amesema nchi itafaidika kwa kuuza umeme kutokana na uwekezaji mkubwa serikali inayofanya katika eneo la uzalishaji wa umeme. Taarifa hizo zinatukamilishia taarifa hizi za mchana. Mtazamaji wa SQF TV, endelea kutufuatilia kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.